Geli ni hoja, ni mradi wa msingi sana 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 sana, ndio roho ya nchi, ndio roho ya uchumi wa taifa hili. Lakini nimekuuliza moja ya matawi yake ni kutoka Uvinza kupita Kasulu kwenda Msongati na hatimaye Uvira ya Kongo kuchukua mzigo mkubwa ulioko katika Jamhuri ya Kongo. Ukanijibu kwamba nisiwasishe shughuli, kwamba iko kwenye hotuba yako. Kwenye hotuba yako nimeangalia hakuna hata mstari umezungumzia juu ya hilo tawi la SGR. Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe tu na watendaji wako, reli hii ya SGR tunayoijenga ambayo ni uamuzi wa busara sana wa Mheshimiwa Rais Magufuli, ni mradi mzuri sana sana, lakini faida yake, kazi yake ni kubeba mizigo mizito na mizigo mizito mingi. Mheshimiwa Waziri, kwa takwimu zilizopo, mzigo mkubwa katika nchi zinazotuzunguka uko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapa tueleza ili tawi la Msongati, Uvinza Msongati, kwenda mpaka Uvira ya Kongo, mtaanza lini hata angalau basi hata upembuzi yakinifu wa njia hiyo, maana hatimaye tunataka SGR hii iwe na maana pana ya kiuchumi kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa nilizungumze na hili tunalizungumza siku zote ni barabara. Sera ya barabara inajulikana. Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe tu na watendaji wako kwamba sera yetu ya barabara, hasa barabara kuu, ni kuunganisha makao makuu ya mikoa na makao makuu ya mikoa. Waziri, unajua na watendaji wako wanajua kwamba katika mikoa mitatu ambayo haijaunganishwa makao makuu ya mikoa kwa barabara za lami pamoja na mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na mkoa wa Katavi unakotoka wewe nakumbushwa hapa, na mkoa wa Morogoro kwa maana Morogoro na Lindi. Mheshimiwa Waziri, najua ziko juhudi kubwa sana zinafanywa kutuunganisha sisi na Tabora, ziko juhudi zinafanywa kutuunganisha sisi na mkoa wa Katavi, ziko juhudi kubwa zinafanywa kutuunganisha sisi na mkoa wa Kagera pamoja na Shinyanga yake, lakini bado spidi ni ndogo sana. Ukiangalia hotuba yako Mheshimiwa Waziri, ukiangalia barabara kwa mfano ya Nyakanazi, hiki kipande cha Nyakanazi kuja mpaka Kabingo, barabara imeanza kujengwa kwa miaka 10, lakini mpaka sasa ni asilimia 60 tu basi ya utekelezaji wake. Na hoja iliyoko hapa Mheshimiwa Waziri ni kwamba hoja ni kwamba fedha, mkandarasi yuko site lakini anasema hana fedha. Ushauri wangu kwako na kwa wizara na kwa serikali, hamna sababu ya kuanzisha miradi mipya kama miradi ambayo tayari na wakandarasi haisogei kwenda mbele kwa sababu ya uhaba wa fedha. Kupanga ni kuchagua, Mheshimiwa. Miradi ambayo imeshaanza ina wakandarasi, miradi hii ikamilike, ndio tuanze na miradi mingine. Haina maana kuwa na miradi nusu nusu, viporo kila pahala wakati haikamiliki. Haiwezekani barabara ya Nyakanazi Kabingo miaka 10 asilimia 60. Hali kadhalika barabara ya Kidahwe kuja Kasulu kidogo umepiga hatua asilimia 70, lakini 10 years unajenga miaka 10 unajenga kilomita 63. Tafsiri yake ni kwamba kila mwaka unajenga kilomita 3. Ushauri wangu kwa serikali na hasa kwa wizara na Mheshimiwa Waziri, naomba hili ulichukue seriously. Niwaombe sana, nasema tena, hakuna sababu ya kuanzisha miradi mipya kama iliyopo haijatekelezeka. Inakuwa haina maana. Nafahamu kuna juhudi kubwa ya fedha za African Development Bank kwa barabara ya Kabingo, Kibondo, Kasulu, Manyovu. Ni juhudi kubwa, na leo kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, leo tarehe 9 ile tenda imefunguliwa, zabuni zimefunguliwa kuwapata wakandarasi. Ni matumaini yangu kwamba sasa mradi huu utasogea kwenda mbele na haitakuwa tena hadithi kama ambavyo tumezoea. Na sisi watu wa mkoa wa Kigoma tumekuwa tuna mashaka kila mara, miradi inaanzishwa lakini inasuasua sana katika ukamilishwaji wake. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tumechoka kusubiri. Watu wa Kigoma wanataka miradi hii ikamilike na wanufaike naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa nilizungumze ni bandari ya Katosho. Najua kuna juhudi zinaendelea kujenga bandari ile. Tunataka pia mkandarasi yule na Nasikia ameshapatikana mkandarasi, lakini mpaka leo hakuna ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Ni matumaini yangu kwamba ile bandari ya kavu, bandari ya nchi kavu imeshalipiwa fidia. Ni matarajio yangu kwamba sasa mkandarasi ataingia kazini na bandari ile iweze kukamilika. Nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa airport ya Kigoma kupitia fedha za European Investment Bank. Taarifa tulizonazo sisi watu wa Kigoma na kupitia kwenye vikao vya RCC ni kwamba mkandarasi ameshapatikana tangu mwaka 2018, lakini bado hajakabidhiwa eneo la kufanya kazi. Matatizo yaliyokuwepo mara ya makaburi yameshakamilika, yameshakwisha. Nafikiri ni jukumu la wizara sasa kufanyia a thorough follow up ili mradi ule sasa uanze, na taarifa tulizonazo ni kwamba wenzetu wa European Investment Bank tayari hawana kikwazo sasa baada ya kuwa mgogoro uliokuwepo umekamilika. Nizungumzie kidogo pia Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusu bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Tulibahatika kutembelea bandari hizi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, jiridhishe na matatizo tuliyoyaona katika bandari ya Mtwara na matatizo ya kiutendaji tuliyoyaona katika bandari ya Dar es Salaam. Dawa ya tatizo ni kuliondoa, sio kujificha kwenye kichaka. Na hii tabia ambayo imeanza kuzuka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema jambo basi watu wanasema huyu bana kahongwa, kapewa fedha. Msitafute vichaka vya kujifichia. Kuna matatizo ya kimkataba katika bandari ya Dar es Salaam. Matatizo haya mkae chini, kaa na watendaji wako, Injinia Kakoko yupo na wenzake, mkae mezani muyamalize matatizo haya. Tunaona matatizo ya usanifu kule Mtwara, kaeni na wataalamu, kaeni na engineers waliopo muweze kuyaondoa matatizo haya. Na kama Mheshimiwa Mwenyekiti, hii dhana ya kuanza kufikiri kwamba kila likisema jambo basi mtu amehongwa inakuwa kwa kweli ni kujipofusha sisi wenyewe. La mwisho ningezungumzia kuhusu viwanja vya ndege, mamlaka ya viwanja vya ndege na hii kampuni ya Puma Energy Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nakushauri tu pata muda wa kuifahamu kampuni hii ya Puma Energy. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nimekuwa mkurugenzi kwenye kampuni miaka 7 na nilikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi. Hii ni kampuni ya serikali. 50% za Puma Energy ni serikali ya Tanzania na ni hisa za kihistoria. Hizi hisa alipewa Mwalimu Nyerere mwaka 66 na Malkia wa Uingereza. Lakini napata shaka kwamba Mheshimiwa Waziri huelewi vizuri kwamba hii kampuni ya Puma ni kampuni ya serikali. Ningeshauri sana Mheshimiwa Waziri, kuna TR, kuna watu wa hazina, kaeni chini. Hii kampuni ni ya kwetu, imelipa dividend kwa miaka 8 mfululizo. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba ina vikwazo vingi sana na waziri umeonyesha kutoipenda kampuni hii. Sasa nikushauri tu kwamba usimchukie mtoto wako, kaa na mamlaka, kaa na TR muweze kuelewa vizuri juu ya jambo hili. Mwisho mwenyekiti, nikukumbushe tu Mheshimiwa Waziri, naunga mkono hoja hii, lakini niseme jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, nusu dakika tu, kwamba ahadi zinazotolewa na viongozi, kuna ahadi zimetolewa 2017 hazijatekelezwa na kuna ahadi zimetolewa 2010.
Asante.
Niombe sana Mheshimiwa Waziri, niombe sana Mheshimiwa Waziri.
Mwingine mwandikie. Mheshimiwa Kisangi.